Shukran sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Tumekuwa na mtaalamu wa lishe upande wa pili ambaye ametuelimisha na kutufahamisha mengi tu kuhusiana na namna vyakula vinaweza kumsaidia mtu iwapo atakuwa anahisi kwamba anapata matatizo ya akili. Lakini kuna masala ambayo tumekuwa tukiyazungumza hapa ndani ya studio na nadhani ni muhimu zaidi daktari tuyazungumzie. Manake kuna suala la watu kubeba mzigo ambao si wao. Mtu anasema hapa, tukiangalia arafa nyingi, yani unakuta mtu anakuambia mimi nasikia niko na stress mpaka naona njia ya pekee ni kujitoa uhai. Na hizi stress za karne ya sasa tulizo nazo, maanake nitasema stress hazikuanza leo. Hata mababu zetu walikuwa na stress zao, walikuwa na namna ambavyo pia wanadili nazo.
Kabisa kabisa.
Kwa nini hivi sasa imekuwa kwamba watu wana msongo wa mawazo, wana ukosefu wa utulivu wa hisia kwa kiwango kikubwa? Kwa mtazamo wako, kulingana na wale watu ambao unawahudumia, unadhani ni kitu gani ambacho kinachangia zaidi hali kama hizi kuongezeka?
Si kitu kimoja peke yake naweza sema, kwa sababu inategemea na pale uko. Kwa mfano kama uko kwenye ndoa ama uko kwenye uhusiano, wewe na yule mnaohusiana naye pengine hamutangamani vizuri, na kuna zile shida za kawaida ambazo zinakuwa zinakuja, lakini kuna zile shida ambazo unaona hakuna vile zinaweza badilika, maisha yangu yakawa sawa. Mbeleni manyanya zetu na mababu zetu walikuwa wanaachana kwa sababu hawana raha. Sasa hii watu wanaachana kwa sababu wanaweza kuwa na raha zaidi. So changamoto ile ingine nafuatilia sasa ni kwamba hatuna umakini wa kuangalia vile vitu ambavyo tunavyo sahii tukapata raha ndani yake. Kwa mfano pale maisha yamekufikisha sahii, mbeleni ulikuwa wayataka, sasa yamefika, haukai ukayaangalia ukaya enjoy tuseme. Wewe wataka ingine na ingine ingine, na hii tunaita hedonic treadmill. Watu wanapambana na hiyo sana. Leo umepata kazi, kesho wataka promotion. Umepata promotion, wataka promotion nyingine. Umepata gari hii, wataka gari hii. So ukipata ni kama drug addiction of some sort. Well, not addiction but drug use. Ukishatumia inakupatia raha kiwango fulani, kisha inashuka. So inabidi uongeze kiwango cha hiyo drug uweze kupata vile viwango vya juu unavyotaka. So kuna hiyo ambayo inasumbua watu sana.
Kwamba watu hawatosheki na kile wanachokipata kwa
Hawatosheki na kile unachopata. Na tuna shida ya kuelewa tofauti ya success na happiness. Mtu anafikiri the more successful I am, the more happy I'm going to be.
kumbe.
Kumbe zile vitu unazopata when you're successful, they're the ones that you can use to make you happy. So you don't need more success to be happy.
Mfano
Unaona, mfano ni kwamba kama mimi naona nikifika ni kupata screen kama ile ile 120 inch, si ndio? Nikishaipata itanifanya nikuwe raha kidogo juu. Baada ya wiki mbili imeshuka. Ile si nzuri tena, nataka ingine. So unaona hata kwenye uhusiano pia inakuwa hivyo. Umeingia kwenye ndoa, mtu umempenda, kuna utafiti ulifanywa Germany kwa watu kwa muda wa miaka 10, wakaangaliwa kabla hawajaoa na baada ya kuoa mwaka mmoja, happiness levels zilikuwa vipi. Wakaona kwamba wao wenyewe kile kiwango walikuwa nacho cha happiness baada ya kuoa ama kuolewa, ule mwaka wa kwanza inaongezeka tu na 0.1. So si ndoa inayokufanya ukuwe na raha, kisha ule mwaka mmoja kisha inashuka pale ulikuwa kabla ya kuoa ama kuolewa. So si zile vitu ambazo twazitafuta zinatuletea raha, ni ile it's the meaning we put to those things. Ni zile sababu tunazozitia kwenye zile vitu tumepata ndio zitatusaidia sisi kuwa na raha. Utaona mtu ana kila kitu anachotaka, lakini bado haezi kupata raha katika zile vitu, na unashangaa. So kunayo type of depression tunaita endogenous depression, ambayo mtu anashindwa kupata raha kwa zile vitu ambazo anazo na hana shida. So hizi changamoto na ingine ambayo pengine naweza sema ambayo sasa inakuja kuzungumziwa ni uhusiano kati ya familia, mama na mtoto ama baba na mtoto. Unaona uhusiano si hauko clear. Mama anafaa kuangalie, anafaa kupenda, anafaa kulea, anafaa kufanya uwe mtu mzuri, unaona. Lakini huyu mama bado ndio yeye atakuwa violent kwako, ndio yeye atakuwa abusive kwako, ndio yeye atakuwa neglectful kwako. Na hizi vitu zote zinachangia kwenye mental health issues.
Sasa mtu anafika umri wa miaka 18 ama 20, anashindwa kuelewa uhusiano wake na mamake, anashindwa ampende ama asimpende. Na unakuta watu wanakuja therapy kwa sababu wameshindwa pengine kutoka katika zile shida wako nazo baina yake na mamake ama baina yake na babake. Kwa sababu kumbuka, yeye anafaa awapende hawa, lakini ni hawa hawa ambao wanampatia shida nyingi kuliko mtu yoyote duniani, vile wanavyosema. So kukaa na kuelewa vile mambo yanafanyika, so unajaribu kumwelewa pengine mamako, na mara nyingi utakuta watu wengi wanasema hawaezi, mpaka wanafika kiwango wanasema bora tu wakate uhusiano baina yao na wazazi. Lakini nasema ukishafika umri fulani, ukiwa mtu mzima, inabidi sasa uanze kujua lako la kubeba na lako si la kubeba. Mzigo wako ambao unafaa uchukue na vile utaubeba, na mzigo ambao si wako ambao unafaa uache hapo chini, yule ambaye anafaa kudeal nao adeal nao. Utakuta mara nyingi sisi tunabeba mizigo ya kaka zetu, wajomba zetu, anti zetu, unabeba yote na unashindwa kutembea, lakini bado unaendelea. Na umeuliza swali, ukifa leo watafanya nini? Maisha yataendelea.
Watalia.
Watu wanasema sijui kazi peke yake, lakini hata familia saa nyingine inaweza kupeleka hivyo. Kazi, kumbuka, unatumia asilimia nafikiri thuluthi tatu ya siku yako kazini mara nyingi kwa wiki, na unasema kwamba kazi ukiacha watu wataendelea. Hata nyumbani pia. Kama unaona unatumiwa, wale wanaokutumia leo ukifa, maisha yataendelea. Ndio wataomboleza, wataona vile hauko kuko, lakini bado wataendelea. So inabidi kama mtu mzima utafute namna ya kukaa we mwenyewe na you reflect and you examine yourself. Ujielewe kwamba mimi haya ndo maisha yangu, mimi niko na priorities zangu. Kama priorities zangu nimezitimiza ama naweza kutimiza nikiwa na huyu, sawa. Kama siwezi kutimiza zangu nikichukua huu mzigo mwingine, basi ukuwe na mazungumzo ndani yako mwenyewe, uelewe kwamba siwezi kutimiza yake na yangu. Na kama nachagua, tunasema you can't pour from an empty cup. Lazima yako ikuwe na kitu. Na nikija kwa hii lengo yako ikiwa na kitu, kuna msemo mzuri, there's a nice story that makes really good perspective, kwamba kama wewe ulikuwa umeenda kununua kahawa, umebeba kikombe chako cha kahawa, kisha mimi nikaja nikakugonga kidogo, ile kahawa ikamwagika. Mimi nimekugonga, ile mwagika inaweza kuwa kahawa, inaweza kuwa chai, inaweza kuwa juice, inaweza kuwa chochote. Ile ilikuwa ndani ya kikombe chako ni wewe umetengeza, si mimi. So mimi nikikuudhi wewe, vile unavyo mimi nikikuudhi nimekuudhi. Vile utakavyonijibu hiyo ni yako peke yako, si yangu. Kwa sababu hiyo ni vile wewe umetengezwa. Sasa unaona mtu anaenda anasema vile mimi niko ni kwa sababu ya familia yangu. Mimi naeka familia yangu mwanzo. Hakuna vile unaweza kikwangu na wale ambao wana pengine kubaliana na mtazamo huu. Hakuna vile mimi naweza kukusaidia wewe kama siwezi kujisaidia mwenyewe. Hata kwenye ndege unaambiwa wear the mask first alafu ndo upeane. So inabidi ujiangalie wewe mwenyewe ndo uweze kuangalia wale watu wengine. Sisemi hata kuwe selfish. Lakini uwe unaweza kuwa na mazungumzo yako mwenyewe, uelewe kwamba huu mzigo nilionao sahihi wanishinda, nikichukua mwingine sitoweza kabisa. So acha nimalize.
Sawa sawa, nitarudi kwako uendelee kufafanua hiyo. Pengine nije kwako Paul. Paul, unasema kwamba ni kupitia yale uliopitia ukaamua kwamba unaanzisha shirika ambalo litakuwa linasaidia wengine. Pale ulipofika kwa sasa, unahisi kwamba uko sawa na wale ambao unawasaidia wanapata kile ambacho ulikuwa umenuia, ama hali iko namna gani?
Kuna successful stories kadhaa ya kenye tunafanya, cause basically ni watu tunajua, though mi hupata calls from outside place zingine watu sijui, na kaa naweza fika hapo muenda nishatembea tembea ongelesha msee. At the end of the day goal yetu inakuanga ni ku save life. The moment nasikia msee ana struggle na mental health, najuanga hiyo inakuanga life threatening thing. At the end of the day wasee wengi huend up kujiua, sio? So what we do, kuna places tunapelekanga mavijana wenye wako kwa drugs, kuna watu wako kwa substance, eh? Wanaenda wanadungwa methadone. But sometimes na feel the government pia Inafaa kuplay role fulani. Juu unachukua watu napeleka hospitali wanadungwa. You see? Then tunarudisha mtaa. Hawa watu, birds of the same feather who flock together, sio? So wana marafiki wao ni wenye wako kwa substance. So hata ukiwapeleka uwarudishe, they still hang out na wale watu and then watakuwa na hiyo pressure. Then wataanza kutumia. So sometimes naonanga, sometimes nakaa tunafanya zero work. But ni vile sina kitu ingine naweza fanya. Kuna mavijana kama wanne hapo wanatulilia tuwapeleke rehab. Rehab ni 150 per month thousand. Hizo hatuna, because that organization yetu hatuitishangi wasee pesa. The least yenye muambia mtu ni if you unaweza nisaidia mavijana waende hospital wapate help, hiyo ndo itakuwa, cause me joy yangu for now ni kuona mtu ametoka kwa hiyo shida. I was there. I know how it feels kukuwa na mtu wa kuongelesha na kulack. I lacked na I know how I help myself. But hawa watu nikiwaambia mnaweza saidika na simu whatever, hata wakwangi na simu, wakipata kitu ni kuuza, waende wa buy crack, wajidunge, you see. So organization yangu right now, the least yenye tunafanyanga ni kufeed, we do feed na kuwapeleka hospitali wadungwe. Hiyo tu. Chief wa area yangu ameplay role kubwa sana cause like kuna time alikuwa anatupea chakula tuwape. There was time I used to live with guys in my house, mavijana kama watatu, na ikaleta shida, ndo tukakama up tukafungua hiyo organization, ndo saa kenye tunafanya ikuwe ni renowned na ikuwe ni kitu legal. Una get? But apart from that, mi pia na feel wazazi wanachangia sana watoto kuwa na mental health. As I was telling you, mtoto ni mdogo, mtoto ni mjovi akiwa around everybody, anakuanga jovi around their parents, ndio? Huyu mtoto umempeleka shule, mwalimu mwenye anapatana naye day ya kwanza, hiyo day amekam na bad moods, si ndio? Sasa mtoto wako ni wa kucheza cheza, ni yule wa kuonya, wewe mama acha kufanya hivi, acha kufanya hivi, asikii. Then akiingia shule, mtoto wa juu ni mwalimu, una get? Anadhania tu ni kama madhake. So the moment huyu mwalimu sana hizi stress ako nazo hiyo siku anazimwaga kwa mtoto. Juu mtoto anafanya vitu maybe ataki. You see? From that time unajua mtoto ana developing hiyo fear, anaogopa ama anakuwa na hiyo trauma. We mzazi unafaa mtoto akitoka shule, angalia mtoto wako. Kwa hakuna mtu mwingine anafaa kujua mtoto wake other than wewe mwenye ulimzaa, mostly wa mama, unaona? But since kama hiyo I think yangu ilikuwanga hivyo. Na come home madhe aoni niko na shida fulani inanisumbua, unaona? Huyu mtoto ana grow ingine hiyo kitu. Inafika mahali unaona mamangu hajalingi. Society haijali, so it's me against the world. Na hapo ndo unajipata mtu anaanza kufanya vitu zake. Na the okay, panya route yenye wase wengi huchukua ni kutumia drugs. Mimi nikipata msee akivuta bangi or kutumia hizo vitu za kuchew, I don't judge. Si judge because I was there. Muuliza si kutumia, nakwambia I was there kwa hiyo dark, dark period.
Hata wewe ulitumia hizo?
Na ukiwa kama uko na hizo vitu unatafutanga way yako yenye itakufanya tu feel poa. So kama msee akivuta bangi ana feeling fiti, then hiyo ni yake. Mwingine ni kuchew, mwingine ni venye daktari amesema kujifungia kwa nyumba. You see, hufai kujudge mtu. Kama hujui their stories, hufai kujudge mtu. Wapatie platform, afunguke, aongee, then from hapo ndo ufanye nini, like seek help. But as the doctor was saying, ati uchukueni mtu mpeleke hospitali. Let me tell you one thing. Doctor, I hope hata hiyo najua hujui. Hakuna venye uta approach mtu ukimwambia wewe ni daktari umekuja kumsaidia na mental health, they will not talk. They will never. First create nini environment fit kwa ule msee. As I was telling you, mimi hujifanya naomba advice kwa ule mtu. Ndio
Sawa sawa. Naarifiwa kwamba tunastahili kwenda katika Ikulu, maanake maafisa